Na kama tulivyokubaliana na familia kwamba katika huu mgogoro tuliokuwa nao na jirani, tumekubaliana kwamba tutalipa fidia na familia imekubali na walikubali, tulikuwa tukakubaliana kwamba ni shilingi milioni 7, na leo hii hapa tunakabidhi shilingi milioni 7 kama ambavyo tumekubaliana na familia na mbele ya kamati nzima. Baada ya hapo itakuwa hakuna mgogoro mwingine ambao tumebaki na Mama Paulo, mgogoro utakuwa umeshaisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kwa kuja Arusha.
Ehe.
Mimi ni mama mjane, naonewa na taasisi ya Narifa, ya Narifa Academia.
Taasisi gani? Taasisi gani? Ehe.
Amejenga ghorofa ikazidi kwangu. Mkuu wa wilaya baada ya kwenda kwake mara tatu akatuma tume yake, wakamwambia avunje ama anifidie.
Ehe.
Amekuwa ananizungusha ananizungusha mpaka nimepata ugonjwa, nimeparalyze. Tumeona kabisa unavyotetea wajane na yatima na maskini. Nakabidhiwa milioni 7 na huyu jirani yangu ambaye ameninyanyasa muda mrefu sana. Na pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninashukuru kunitumia jeshi lako, vijana wako, makamanda wako wamenisaidia na kero yangu imeenda kuisha.